Sasa tutakuja katika dalili, aslu mashru'iyatihi, yani dalilu ala mashru'iyati alhajj, ushahidi juu ya kupangwa hija. Hija ni jambo la kidini kwa dalili gani? Hija ni jambo la Kiislamu, ni ibada, lakini imekuwa ni jambo la kiibada, ni wajibu kwa Waislamu kwa asli ipi? Kwa dalili ipi? Basi mashru'iyatul haji thabitatun bilkitabi wasunnati wa ijma'i lumma. Sharia imepanga hija kwa dalili kutoka kwenye Qur'anin Karim, kutoka kwenye sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kutoka kwenye makubaliano ya wanawachuoni. Kwa hivyo ni jambo la hija huwa amrun ma'lumun min ad-dini bidharura, ni jambo lenye kufahamika katika dini hii kwa hoja, sio jambo lililobuniwa buniwa na watu wa zamani, sio kama ukajalia kuwa asatirul awwalin. Hija mashru'un bilkitabi wa sunnati wa ijma'i lumma, ni jambo limefahamiwa, limepangwa na kuwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hoja yake ni Qur'ani, hoja yake ni maneno ya Bwana Mtume na matendo yake, yani sunna, na hoja yake ni mapatano ya ulama wa ummati Muhammad. Ama alkitabu, ama hoja ya kuwa hija ni ibada, ni jambo mashru'un katika Qur'ani Karim, ziko ayati, na mimi nitatoshelezeka na nyinyi mtoshelezeke, kwa kuwa nitazisoma baadhi yake, sitosoma aya zote kwa sababu ya maslahi ya wakati. Aya ya kwanza ninayoileta ambayo inaashiria kuwa hija ni jambo la kiibada, ni jambo la kimungu, ni jambo ambalo kwamba limewekwa Waislamu walitekeleze, ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia. Ayati hizi utazipata katika suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nnasi hijjul bait. Hapa mtazamaji, ndugu Muislamu, ndiyo mahala pa kupiga mstari ambapo Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, inna awwala baitin udhi'a linnasi lalladhi bibakka, hakika nyumba ya mwanzo, nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya viumbe kufanya ibada, nyumba ya kwanza hapa ardhini kuwekwa ili viumbe wakafanya ibada ndani yake. Allah anatuambia lalladhi bibakka, ni ile nyumba iliyoko Makka. Bakka ismun min asma'i Makka, ni miongoni mwa majina ya Makka, kama Allah alivyotuambia kwenye sura yenyewe ya Hija. Hii hija tunaoizungumzia, Allah ameweka sura, ameipa jina la Hija katika Qur'anin Karim, ni sura ya 22 inaitwa Suratul Hajj. Kwa hiyo ibada ya hija kama tulivyoieleza ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Qur'ani imetuambia katika Ali Imran, inna awwala baitin udhi'a linnasi lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Makka. Imeitwa Bakka, al-Bakkatu, Bakkatu maanaha hiya makanun murtafi'u. Imeitwa Bakka. Bakka maana yake kwa lugha ni sehemu iliyonyenyuka, ni sehemu iliyoinuka. Na kama mnavyojua watu, eneo lile la Makka ni aradhu sakhrawia, ni ardhi ya milima ya mawe, kwa hivyo inaitwa Bakka. Allah akatuambia hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu na viumbe kufanya ibada, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile nyumba iliyoko Makka mubaraka, nyumba iliyobarikiwa. Nyumba ya Makka imebarikiwa sana. Allah anasema lalladhi bibakkata mubaraka, thumma madha wa hudan lilalamin, na ndiyo hidaya ya walimwengu wote.